Baada ya kuonyeshwa kiwango kizuri sana kwa siku ya jana kwa timu ya Ufaransa, lakini N'Golo Kante kwangu mimi jana alinishawishi sana kwenye Euro ya mwaka 2024, lakini hii ni Euro Preview ndiyo iko mezani kwa siku ya leo. Langu jina ni Julius Julius, niko na mchambuzi wa zamu Oscar Evodius tukiutazama mchezo huu, lakini nyuma ya kamera ni Amanishewiyoo. Tunayo mengi ya kukujuza mwanamichezo, karibu. Euro kwa kifupi, mpaka sasa hivi raundi ya kwanza inakaribia kukamilika. Jana tumetazama Austria walikuwa wenyeji waliokaribisha Ufaransa, bonge moja la mechi. Ile mechi ulivyoitazama unaweza kusema iliamliwa kimbinu ama ubora wa wachezaji uwanjani?
Mi naona makosa ambayo yalifanyika na timu pinzani yamewapa alama tatu Ufaransa kwenye mchezo wa kwanza wa kundi lao kwenye michuano ya Euro kwa mwaka huu. Namna ambavyo mchezo wa jana ulikuwa, unaona kwa upande wa Austria lakini pia Ufaransa, kila timu ilikuwa na nafasi ya kuchukua alama tatu. Namna ambavyo Austria wakifika kwenye eneo la mwisho, kitu ambacho walikuwa wanakosa kwa siku ya jana kikubwa zaidi ni utulivu. Lakini kwa upande wa Ufaransa, wao pia walikuwa wanatoka nyuma vizuri pale ambapo wanafanya build up kupitia wachezaji wao wa nyuma, na siku ya jana mara nyingi zaidi walikuwa wanatumia back three wanapotoka nyuma kwenda mbele zaidi. Na kwa upande wa Theo Hernandez ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasogea juu, lakini kwa wengine hawa watatu wanakaa chini na kutengeneza backline nzuri ambayo inaifanya timu kuwa na balance nzuri pale ambapo wanafanya build up. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi naona kwa siku ya jana makosa ya Austria ya goli la kujifunga yaliweza kuwapa nafasi zaidi Ufaransa kuondoka na alama tatu kuliko nafasi nyingi ambazo walitengeneza lakini walipoteza Ufaransa. Austria nao walitengeneza nafasi nyingi, ile eneo la mwisho walikosa utulivu. Hata baada ya kufanya substitution bado hawakuwa na eneo zuri zaidi la umaliziaji.
Mataifa ambayo yanapewa nafasi ya kuweza kushinda Euro msimu huu, Ufaransa ni mmojawapo. Kwa gemu ya jana tu, gemu yake ya kwanza ya ufunguzi inakupa taswira kwamba na yeye ni mmoja ambao wanaweza wakashinda tajiri.
Unajua kwenye hii michezo ya kwanza mimi bado sijaona timu ambayo inanishawishi moja kwa moja kusema kwamba inaenda kuchukua ubingwa wa Euro kwa mwaka huu. Bado nahitaji kuona mechi kama tatu hivi za hatua ya makundi, na mechi za pili walau nitaanza kupata zile timu ambazo nasema huyu anaweza akawa na performance iliyonishawishi zaidi na kuona kwamba yupo kwenye orodha ya timu zinazopewa nafasi ya kuchukua Euro na anaweza akachukua. England anapewa hiyo nafasi, Ufaransa anapewa nafasi, Ujerumani, Netherlands, ila bado sijaona timu ambayo moja kwa moja inanishawishi na kuipa uhakika kwenye huu mchezo wa kwanza ambao umefanyika mpaka hivi sasa. Kwa Ufaransa bado naona wana nafasi ya kufanya kitu bora zaidi kwenye michezo ijayo, na huenda tukategemea surprise kutoka kwenye hizi timu nyingine ambazo hazipewi nafasi, kwa sababu kuna kitu cha tofauti wanaweza wakaja nacho. Hata pale ambapo hizi timu kubwa au zinazopewa nafasi zimepata matokeo ya alama tatu, lakini bado unaona kuna kitu cha tofauti hizi timu za daraja la kawaida wanacho na wanaweza kuonyesha kwenye michezo miwili iliyosalia.
Okay, tuachane na huu mchezo wa jana, tutazame sasa kundi F leo ndani ya Euro. Tu preview kidogo huu mchezo wa Jamhuri ya Cheki wakiwa wanacheza dhidi ya Ureno. Nini taswira yako kuelekea mchezo huu ndani ya dakika 90?
Ni mchezo mgumu kwa upande wa Portugal, lakini pia kwa upande wa Czech. Unajua huu ni mchezo ambao ni wa kwanza na mara ya mwisho anakutana kwenye michuano ya Euro kwenye hatua ya mtoano 2012 Ureno alipata ushindi wa bao 1-0. Kwenye mchezo ule Cristiano Ronaldo ndo alifunga bao pekee la mchezo ule dhidi ya Czech. Kwa hiyo mchezo mimi nauchukulia kama mchezo wa kiushindani, japokuwa Ureno kwenye michezo mitatu iliyopita wamepata ushindi kwenye michezo yote dhidi ya Czech na wamefunga magoli mengi zaidi kuliko wenzao. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona utakuwa mgumu kwa kuangalia Czech. Pia wana baadhi ya wachezaji ambao wana ubora na wanaweza kufanya kitu cha tofauti ndani ya uwanja, kina Vladimir Coufal, lakini pia wana wachezaji wengi na Thomas Soucek miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri ndani ya West Ham, kina Patrick Schick miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri ndani ya ligi ya Ujerumani. Kwa hiyo naona kuna nafasi nzuri zaidi ya hizi timu kuweza kuwa na mchezo mzuri kwa siku ya leo na kutupa mechi bora zaidi, ukiacha Ureno ambao Wana majina mengi makubwa na anaweza kuamua mechi. Wao hawahitaji hata stori kubwa kuweza kuandika au kuzungumza kuhusiana na profile ya wachezaji wao. Kwa hiyo ni mchezo ambao unategemea kuona ugumu kwa upande wa mbinu, ufundi wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia pressure ya mchezo wenyewe kutokana na mahitaji ya alama kwenye mchezo huu wa mwisho ambao unafunga ratiba ya michezo ya kwanza kwa timu zote za Euro.
Sawa, tumalize kwa wewe Oscar, uchukue nafasi ya mwalimu wa Ureno kwa kupanga kikosi chako unachofikiri leo kitaondoka na ushindi.
Binafsi eneo la golini naanza na Diego Costa, miongoni mwa magoli ambao amekuwa akipata nafasi ndani ya timu ya taifa, lakini pia ndani ya klabu ya Porto hivi sasa amekuwa na performance bora sana. Eneo la beki wa kulia namweka Joao Cancelo, mabeki wa katikati namweka Ruben Dias pamoja na Pepe. Hawa pacha yao imetengeneza kitu bora zaidi kwenye eneo hilo, na upande wa kushoto namweka Nuno Mendes kutoka ndani ya klabu ya PSG, amekuwa na performance nzuri sana. Mara nyingi wao wamekuwa wakitumia 4-3-3 kwa viungo wa kati watatu namweka Joao Palhinha, Bruno Fernandes pamoja na Vitinha ambaye amekuwa na kiwango bora ndani ya klabu ya PSG. Msimu huu amehusika kwenye zaidi ya magoli 15. Kwa na mweka kwenye eneo hilo la kiungo. Wachezaji watatu wa mbele ambao watacheza kwenye eneo hilo, Cristiano Ronaldo anasimama kama mshambuliaji wa katikati. Upande wa kushoto ambaye namuweka akitokea huko ni Joao Felix, lakini upande wa kulia namuweka Bernardo Silva kutoka Manchester City. Kwa hiyo hicho ni kikosi ambacho naona kwa siku ya leo kinaweza kikampa nafasi zaidi Roberto Martinez kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza wa kundi F wa Euro kwa mwaka huu 2024.
Yes, huyu alikuwa ni mchambuzi Oscar Evodius kwenye Euro Preview ya MPWAGE Digital, amezungumza mengi. Nadhani ni wasaa wako wewe sasa kwenda kuusubiri mchezo, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Amanishewiyoo. Langu jina ni Julius Julius, nikutakie wakati mwema.